Your father, he don't worry about life.
Baba yako haogopi habari ya maisha.
Why are you worrying about life?
Kwa nini wewe unaogopa maisha?
Meaning, you are worshiping life, not God.
Manake unaabudu maisha, haumwabudu Mungu.
Your father don't worry. You don't worry about life. Right? Meaning, fathers in faith,
Manake mababa katika imani hawajawahi kuogopa kitu chochote.
they have never worried about anything. They were fearless.
Ni wasioogopa.
They have faith in God.
Wanamwamini Mungu.
But sons, they feared the same gods that their father did not fear.
Lakini wana huogopa miungu ambayo baba zao hawakuiogopa.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Continue.
Mstari wa 18 anasema, hamkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau. Bwana akaona akawachukia kwa sababu ya kukasirishwa na wanawe na binti zake. Akasema, nitawaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje, maana ni kizazi cha ukaidi mwingi, watoto wasio na imani ndani yao.
I will hide.
Nitauficha.
You know, hiding my faith. You cannot see when somebody hides his faith.
Hautamwona mtu kama akiuficha uso wake.
You are seeing only the speaker.
Unaona speaker tu.
Just imagine.
Hebu jaribu kufikiria.
Because he hide himself.
Kwa sababu amejificha.
When you open your eyes, you are seeing the gate.
Unapofungua macho yako, unaona geti.
You don't see a person.
Haumuoni mtu.
He said one thing. And he said, I will hide my faith from them.
Anasema kitu kimoja.
From who? From those who lost their faith.
Atauficha uso wake kwa wale ambao wamepoteza imani zao.
They have lost their faith.
Wamepoteza imani zao.
Because they have lost their faith, I will hide my faith from them.
Kwa sababu wamepoteza imani zao, nitauficha uso wangu kwao.
The only thing that can make God's presence
Kitu pekee kinachoweza kufanya uwepo wa Mungu
to be your life
uwe ndio maisha yako ni imani.
is faith. The only thing that can remove God's presence
Na kitu pekee kinachoweza kuondoa uwepo wa Mungu ni kutokuamini.
is unfaith. That's it. He said, I will see what their end shall be.
Anasema, nitaona mwisho wao utakuwaje.
After hiding my faith,
Baada ya kuuficha uso wangu,
I will hide myself from them.
nitajificha
And I will need to see their end.
nami nitataka kuona mwisho wao.
What's going to be the end of a human being out of God?
Nini itakuwa ni mwisho wa mwanadamu pasipo Mungu?
God said, just God is watching you.
Mungu anakutazama.
He's watching your end.
Anatazama aone mwisho wako.
Just imagine.
Hebu jaribu kufikiri.
God is watching your hand.
Mungu anakutazama aone mwisho wako.
Just because of losing your faith.
Kwa sababu tu ya kupoteza imani yako.
I will hide myself from them and I will just watch them.
Nitajificha nami nitawatazama.
I will watch carefully what is going to be.
Nitawatazama kwa makini. Ni nini mwisho wao?
Just losing faith
Kupoteza imani tu
is making God to hate a man
kunamfanya Mungu amchukie mtu
and to hide himself and to keep watching where he's going.
na ajifiche na aendelee kumtazama huyo mtu aone anakoelekea.
That's why no matter what comes in your life, no matter what challenge your life, fight not to lose your faith.
Na ndiyo maana haijalishi nini kitakuja kwenye maisha yako, haijalishi changamoto, pigania usipoteze imani yako.
In this pain,
Katika maumivu haya, kwenye changamoto hii, kwenye hali hii,
in this challenge, in this circumstance, oh God Almighty, God of our fathers, the loving and merciful Father, you said your mercies upon generation.
Mungu mwenye uweza mkuu, Mungu wa baba zetu, Mungu mwenye upendo na rehema, umesema rehema zako ziko juu ya vizazi vyote.
In this pain, in this circumstance, in this challenge, in this any kind of trouble, but Lord Jesus, help me not to lose my faith.
Kama maumivu haya, kama hali hii, kama changamoto hii, kama hali yoyote hii, Bwana Yesu nisaidie nisipoteze imani, kwa sababu tunajua imani zetu
Because we know our faith can be what? Lost, right?
zinaweza kupotea kupitia changamoto.
Through challenge. And most of us, we know
Na wengi wetu tunajua
doubt come through challenge.
mashaka yanakuja kutokana na changamoto.
Pray in the time of circumstance.
Omba ili wakati wa hali fulani
God to help you,
Mungu akusaidie
not losing your faith.
Usije ukapoteza imani yako.
So meaning, if you have faith, if you have faith, if you have faith, you have God's presence.
Kwa hiyo maana yake, kama una imani, kama una imani, kama una imani, unao uwepo wa Mungu.
You will see God's glory.
Utauona utukufu wa Mungu.
Because God assured us
Kwa sababu Mungu ametuhakikishia kwamba atajificha
that he will hide himself from the unbelieving generations.
kwa kizazi kisichoamini.
He said, I will hide myself from the unbelieving generation,
Anasema nitajificha, nijiepushe na kizazi kisichoamini,
from unbelieving sons.
kwa wana wasioamini.
So unbelieving sons, they will make God to hide himself.
Kwa hiyo wana wasioamini watamfanya Mungu ajifiche
In the watching name, where are you going?
na kumtazama Neema anaelekea wapi.
He said, I will hide myself and watching you.
Anasema nitajificha na kukutazama.
I said, watching to see your end.
Anasema na kutazama nione mwisho wako.
God is hiding and he's just watching your end.
Yaani Mungu anajificha alafu anautazama mwisho wako.
What's the end of man?
Itakuwa nini huo mwisho wa mwanadamu?
See of the great ignorance.
Hebu angalia ujinga mkubwa namna hii.
Praise the Lord.
Msifu Mungu, haleluya.
Just God, he ignored the thing.
Mungu anapuuza jambo hili
Just, okay. I'm just watching it.
na kutazama tu.
Meaning, he was come.
Maana
I mean,
yake
faith
imani
makes me or Neema walk with God.
inamfanya Neema atembee na Mungu.
Just faith. Faith, you feel God holding you.
Imani ni kuona Mungu amekushika.
Is making you to feel God hold you.
Imani inakufanya ujisikie Mungu amekushika
And walking with God.
na unatembea na Mungu.
That faith.
Hiyo ni imani.
Just through faith.
Ni kwa njia ya imani.
Just faith.
Imani tu.
Nothing else. Faith.
Imani.
But when you lost your faith, you lost God.
Lakini unapopoteza imani, umempoteza Mungu.
After losing God, God has said it.
Baada ya kumpoteza Mungu, Mungu anasema
I will sit here.
nitakaa hapa na nianze kukutazama.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
You can see. God has said, I will sit and watching carefully.
Unaweza kuona Mungu anasema nitaketi na kukutazama kwa makini.
How is going to be the end?
Mwisho utakuwaje?
Eh? Tears.
Anasema mwisho utakuwa ni machozi.
It's only by faith
Ni kwa imani tu
we walk in God's presence.
tunatembea katika uwepo wa Mungu, na sio tofauti na hivi.
Not out of it. Not out of it.
Na sio tofauti na hivi.
It's only by faith.
Ni kwa imani tu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.